Bwana, moja pita pita zangu nimekutana na Anko Nzala, moja ya ma content creator hatari sana. Lakini leo amekuja kwenye swala la Simba Sport Club, mafans ambao wamefanya vizuri leo na kuibuka ushindi mnono na kuondoka na kombe. Anko, mambo vipi?
Kama kama.
Umetulia?
Ah, kama unavyoona.
Bwana, leo unaonekana umekuwa na furaha sana baada ya mashabiki kukufurahisha kutoka na ushindi mnono na kunyanyua kikwapa leo.
Ah, nimefurahi sana.
Sehemu gani mliwazidi Young Africans?
Tumefurahi, hata tumewazidi kila sehemu. So kucheza, so kushangilia, so kufunga magoli kwa tumewazidi.
Wakati timu inaingia hapo kufanya warm up, ulionekana ni miongoni mwa wachezaji watu wengi walitafsiri kama Anko Nzala tunamuona uwanjani. Leo mechi ya leo imekosekana kwa nini?
Ah, mambo basi tu ya mambo ya kukaa sawa.
Mpira upo?
Mpira upo kama ulivyoona. Haujaniona hapa warm up.
Nimekuona warm up nikasema Anko Nzala leo ataonyesha kitu, lakini sijakuona leo unaingia uwanjani unachapa boli.
Ndio hivyo imetokea mambo ya kimpira tu baadhi yamesababisha msingi.
Bwana, leo watu wengi walitafsiri kwamba leo Simba fans watafungwa na wataweka rekodi Young Africans kwenye mara 6 hapo wataongeza 7, lakini imepindua. Ipi siri ya mafanikio yenu?
Ah, si mafanikio Simba tulijiandaa vizuri na tukasema tunajua kucheza mpira imradi tushinde na tumeshinda.
Mchezaji gani amekukosha zaidi leo?
Wengi, Tobi, Ahmed Ally naye amecheza vizuri.
Ah, semaje?
Semaji naye ameperform vizuri.